Mwongozo wa kujifunza Biblia, Aprili 29, siku ya Jumatatu. Neno la Mungu linasema kurithisha neno la Mungu. Soma Wakorinto wa pili sura ya 4 aya kwanza hadi ya 6 na Wakorinto wa pili sura ya 2 aya 14. Vifungu hivi vinatuambia nini kuhusu imani ambayo Paulo alikuwa nayo licha ya changamoto alizokabiliana nazo katika kutangaza ukweli wa neno la Mungu? Mtume Paulo alikumbana na hali ngumu sana katika kazi yake ya kueneza Injili. Hata hivyo, alikuwa na uhakika kwamba neno la Mungu hatimaye lingeshinda, kwa maana kama alivyosema, hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Wakorinto wa pili sura ya 13 aya 8. Wanamatengenezo walikumbana na majaribu kama hayo. Hata hivyo, kwa imani walibaki waaminifu kwa neno la Mungu. Mfano wa ujasiri mbele za kilichoonekana kutowezekana kabisa ni William Tyndale. Shauku kubwa zaidi ya Tyndale ilikuwa kuipa Uingereza tafsiri sahihi na inayoeleweka ya Biblia. Aliazimia kutafsiri Biblia kutoka katika lugha za awali na kusahihisha baadhi ya makosa katika tafsiri ya Wycliffe ya miaka 140 nyuma. Hatimaye Tyndale pia alikamatwa na kuhukumiwa. Tafsiri zake nyingi za Biblia ambazo zilichapishwa katika Worms, Ujerumani, zilikamatwa na kuchomwa moto hadharani. Kesi yake ilifanyika Ubelgiji mnamo mwaka wa 1536 baada ya Kristo. Alituhumiwa katika shtaka la uzushi na kuhukumiwa kuchomwa moto. Wauaji wake walimnyonga huku wakimfunga kwenye mti, kisha wakachoma mwili wake. Maneno yake wakati wa kufa aliyasema kwa bidii, kwa sauti kuu, na yakaripotiwa kama, "Bwana, fungua macho ya mfalme wa Uingereza." Mungu alijibu sala ya Tyndale kimiujiza. Katika muda wa miaka 4 baada ya kifo chake, tafsiri 4 za Biblia za Kiingereza zilichapishwa. Mnamo mwaka wa 1611, toleo la Biblia la King James lilichapishwa. Nalo lilitegemea zaidi kazi ya Tyndale. Wasomi 54 waliotayarisha kazi hiyo walichota sana tafsiri ya awali ya Kiingereza ya Tyndale. Kadirio moja linaonyesha kwamba Agano la Kale la toleo la King James la mwaka 1611 ni asilimia 76 ya tafsiri ya Tyndale na Agano Jipya ni asilimia 83. Katika mwaka wa 2011, toleo la Biblia la King James lilisherehekea ukumbusho wake wa miaka 400 kwa tukio muhimu la kihistoria na kufikia uchapishaji wa Biblia bilioni 1. Toleo la Biblia la King James limeleta mabadiliko kwa makumi ya mamilioni ya watu ulimwenguni. Dhabihu ya William Tyndale ilistahili kabisa. Haidhuru jinsi gani ilivyoonekana kuwa ngumu au jinsi hali zilivyokuwa ngumu, Tyndale na wenzake walioamini Biblia walitumaini kwamba Mungu alikuwa akitimiza kila jambo kulingana na mapenzi yake. Maisha ya Tyndale yalileta mabadiliko kwa ajili ya umilele. Soma Danieli sura ya 12 aya 3 na Ufunuo Yohana sura ya 14 aya 13. Maandiko haya yanatumikaje kwa maisha ya Tyndale kwa njia madhubuti? Sasa fikiria juu ya maisha yako mwenyewe na mguso wako kwa wengine. Je, maandiko haya yanatoa faraja gani kuhusu nafasi ulio nayo ya kuwa na mvuto kwa wengine kwa umilele? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Aprili 29 na mada inasema kurithisha neno la Mungu. Kumbuka tunaendelea na somo la 5 la robo hii, somo linalosema imani pale ionekanapo kutowezekana. Endelea kufuatilia masomo haya kila siku. Mungu akubariki sana na karibu tena.